Bwana, siku masaa na dakika kama unavyojua zinaenda, na sasa tupo msimu mpya, msimu mpya wa mwaka 2024 2025, mambo bado yanaendelea kunoga. Ni hapa hapa Bongo na ligi yetu ni ile ile NBC Premier League, na sasa ipo kama ifuatavyo, ambapo tunaanza ligi yetu kwa ngao ya jamii na Young Africans pamoja na Simba watatufungulia mechi zao, ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa kuipata uhondo mzuri kabisa kwa ajili ya kuelekea msimu huu mpya. Na kwa sasa kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zimeweza kufanyiwa mabadiliko kuanzia msimu uliopita, ambapo inasadikika kuwa timu nne ndizo zinazotakiwa kucheza ili kusudi kuweza kuipata ngao ya jamii. Ngao ya jamii inatakiwa iweze kupatwa kwa timu nne. Na sasa kama unavyojua ratiba katika, kwa mujibu wa taratibu zote za kanuni za ligi kuu jinsi zilivyotengenezwa ni kwamba katika msimamo wa ligi kuu ambao wa msimu wanaokuwa umepita, timu nne zile ndizo zinazocheza kupata kombe la ngao ya jamii. Sasa ili kusudi kuweza kuipata, mshindi wa kwanza ambaye ni bingwa anatakiwa acheze na mshindi wa kwanza ambaye ni bingwa anatakiwa acheze na mshindi namba 3, na mshindi namba 2 anatakiwa acheze na mshindi namba 4. Na kama tunavyojua msimu umevyoisha tayari Simba alikuwa nafasi ya 3 na Yanga nafasi ya kwanza. Kwa hivyo hawa hapa hawana budi kuweza kukutana. Pia kwa upande wa pili ambapo ni Azam FC pamoja na Coastal Union, huku Coastal Union akiwa ni nafasi ya 4, pia Azam FC akiwa nafasi ya pili. Hawa nao wanakutana. Kwa hivyo ipo hivi, Young Africans pamoja na Simba ndio mchezo wa kwanza tutakaopata kuona katika msimu huu mpya, na Azam FC pamoja na Coastal ndio mchezo mwingine. Sasa hapa Young Africans na Simba itabidi mmoja aweze kutoka, kwa sababu hii inapigwa kama robo finali, inapigwa kama nusu finali, ambapo inatakiwa mchezo uweze kuchezwa dakika 90 zitakapoisha ushindi upatikane, yani hakuna sare hapa, ni mashindi mawili, ni ushindi wa matokeo mawili, yani kushindwa au kushinda. Hapa endapo kama Simba na Yanga watatoka draw, penalty itapigwa, alafu mshindi atakuwa amepanda katika hatua ya fainali. Na sasa Azam FC na Coastal pia hivyo hivyo, mshindi atakuwa amesogea. Je, sasa hapa tuone nani atacheza fainali kupata ngao ya jamii? Young Africans pamoja na Simba, atakiwa baki mmoja. Nani atapanda? Kumbuka wakati huo utakuwa tuna usajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Simba, wamefanya usajili mpya. Pia uongozi wa Yanga usajili mpya, pia Azam FC usajili mpya, pia Coastal Union usajili mpya. Je, nani ataibuka na ngao ya jamii? Maoni yako hapo chini, naomba uweze kuyatoa. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.